Inatakiwa tufanye maboresho. Kama benchi ya ufundi inaboreshwa kwa kumsajili kocha mkubwa huyu mwenye profile kubwa, lazima tumpe watu sahihi wa kufanya naye kazi, fitness coach mzuri, wachezaji wazuri wenye quality ambao wanaendana na hadhi ya kocha huyu, unanielewa? Lakini kwa wachezaji hawa hawa ambao tayari tumeona quality imepungua, hatuwezi kufika mbali. To be honest, iko hivyo. Leo naona tumedominate mchezo first half, tumeshindwa kuzuia goli, kulinda goli. Matokeo yake tuka concede goli kwa sababu timu imekata upepo mapema. Nini tafsiri ya timu kuchoka mapema? Fitness level ya wachezaji iko down. Wale ASEC Mimosas, Julian Chavez kocha wao amefanya sabu za wachezaji wanne ambao ni wana spidi, wana kasi, watambaza mpira wa juu, ndio wamekuja kumaliza biashara hapa, wakafanya equalization nzuri sana, unaelewa? Maana yake Saido pumzi likata, Mzamiru, kila mchezaji alichoka mapema. Sisi tunaweza. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya kama Simba ili timu irudi kwenye ubora wake, lakini kwa timu hii hapana, tunadanganyana.
Huko mnakoelekea sasa vipi? Kwa sababu mna mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy na siku si nyingi mtasafiri kuelekea huko.
Yaani Zai, nikwambie tuna wakati mgumu sana. Na fikiria tuko atmosphere ya uwanja inatubeba, hali ya hewa, kila kitu, yes, ground texture ya uwanja inatubeba na kila kitu kinatubeba. Tuko kwenye home ground tunacheza hizi like this. What if tunacheza pale Mohamed wa tano Casablanca dhidi ya Wydad Casablanca ambaye ni finalist wa African Football League. What could be happen? Unafikiria? Kwa hiyo ni hatari, yani tuna hatari kubwa kwamba tumeshindwa kupata matokeo kwa sababu it's always Simba miaka hii mitano silaha yetu kubwa ni kupata matokeo kwenye uwanja wa nyumbani. Maana yake mechi tatu zile za nyumbani tunapata point 9, then tunafikiri walau tukapata alama moja kwenye mechi ya away, kwa sababu African football, mpira wa Kiafrika una fitina nyingi na mambo mengi ya nje ya uwanja. Wewe unafikiri utashinda kirahisi Gaboni au utashinda kirahisi unapokwenda ASEC au utashinda kwenda Wydad Casablanca pale Mohamed wa tano? Never, usiexpect hivyo. Kwanza shinda nyumbani michezo yako mitatu, hiyo mingine ukabahatisha hata draw, upate alama 10, ushinde nafasi ya pili, uqualify. Ndio inapokuwa siku zote. Sasa kama tumeweza kupoteza hapa, inawezekana tukafanikiwa endapo tukikubali kujisaisha, kwa sababu inakwenda mpaka mwezi wa pili wa tatu kuingia kwenye robo finali, unaelewa? Kama tukikubali kujisaisha kuanzia benchi la ufundi, wachezaji pamoja na viongozi wetu ambao tunao.
Huko inakuwa imesalia mechi moja.
Mwezi wa pili mechi moja, inakuwa bado mechi mbili. Yes, yani mpaka tunakwenda mwezi wa kwanza wa pili mechi mbili. Ina maana kama wiki mbili zijazo ambako dirisha dogo inafunguliwa tarehe 15 tutakuwa tayari tunacheza mechi hizi, mechi mbili, mechi ya hapa na mechi ya Jwaneng Galaxy ya kule Gaborone. Kwa hiyo inawezekana kwa dirisha dogo tukaitumia kufanya maboresho. Ukiangalia Israel Patrick Mwenda eneo lake sio mbadala sahihi wa Shomari Kapombe. So Simba inahitaji kila kigeuka, mmeona kila kigeuka anageukia ndani. Almanusura atoe boko pale, umeona? Kidogo iwe goli. Makosa ya kiufundi. Na nadhani kwa sababu hapewi nafasi ya mara kwa mara ya kucheza. Kwa hiyo tunahitaji quality, wachezaji quality kwenye kila idara ambao wataamua mchezo.
Tumecheza. Kipindi cha pili ASEC walivyoamua sasa na sisi tunacheza. Umeona kilichotokea hapa. Kwa hiyo timu bado iko down, ila wasikate tamaa jamani. Msikate tamaa, sisi tuko na nyinyi Simba mpaka mtakaposhuka daraja.
Tazama mchezo hapa leo. Changamoto ilikuwa wapi? Mmeshindwa kupata matokeo mnyama nyumbani.
Sisi kwanza timu yetu toka kwenye msimu wa ligi tunawaambia kabisa tunashinda lakini hatuna furaha. Ndio neno letu ambalo tulikuwa tunasema tunashinda lakini hatuna furaha. Hamwezi kupata ushindi afu mnaondoka mnasema hatari. Lakini mimi nilisemaje? Sisi tunakuja kuadhibiwa. Yale waliotufanya Yanga haikuwa kwa bahati mbaya. Leo nimewauliza, mmesema Yanga tu watu wachezaji wetu waliuza mechi. Hii wameuza, hii nayo wameuza. Hii nayo wameuza.
Lakini nyinyi mlisema Yanga ni wachawi, wamefanya uchawi, labda pengine uchawi ndio labda uliwashinda mkashindwa kupata matokeo na leo.
Mjomba, sisi hatuko serious kwanza, kuanzia uongozi hadi wachezaji. Unajua watu wamesusa kuja uwanjani. Sisi tumejitolea, tumekuja. Basi watupe hata furaha na yani na game ijayo sijui hata itakuwaje, kwa sababu sisi tumekuja uwanjani viti havina watu. Umeona? Tunawaambia wakati zinatoka thank you. Kuna wachezaji walikuwa wanatakiwa wapate thank you kipindi kile. Kuna watu wamecheza na kina Tegete, sawa? Kuna watu wamecheza na kina Ngasa. Watu wako kwenye mabonanza kina Ngasa, kina Tegete, wao bado wako uwanjani. Nauliza lingine, nitajie wachezaji ambao watu wamecheza nao wanacheza kwenye kikosi cha Yanga. Mpira ni kitu cha nguvu, nguvu zikiisha na mpira kama ajira, miaka 60 unastaafu. Kuna wachezaji wetu pale wanatakiwa wastaafu. Umeona? Yanga wenzetu tuseme ukweli, maana ukisema anakwambia wewe Yanga. Yanga wamejitahidi, wamejitahidi kwenye usajili. Miaka minne wameteseka, lakini walikuwa wanafanya, tunaona.
Kuna kitu wanakipambania kitakaa sawa. Sisi tunapiga kelele lakini hakuna chochote kinachoona hata viongozi wetu. Timu sasa hivi kasusua Ahmed Ally. Ahmed Ally ndo anapita mtaani anatuomba njooni uwanjani, njooni uwanjani. Hawatokei hata viongozi wetu kwenye vyombo vya habari kuzungumza. Jamani, aliyetokea 1 2 3 hivi hivi hamna.
Pengine labda kuleta kocha mpya inaweza kuwa imetibu nani tatizo ambalo liko Simba Sport Club.
Huyu kocha kwa kikosi hichi kesho kutwa tunamfukuza tena.
Ah, benchi.
Kwa kikosi hichi hapa hichi tunamfukuza tena kesho kutwa.
Kocha la CAF.
Kikosi hichi shida sio kocha. Shida wachezaji wa Simba wamechoka. Sasa unakuwa ni huo ni uongo. Wewe haya mwisho tunataka matokeo, tunamuingiza Boko ndo atupe matokeo. Boko pale ndo mwisho tena ndo tunataka Boko akatupe matokeo. Maana ya sababu mchezaji anakaa nje, anaona mapungufu, akiona mapungufu akiingia anarekebisha. Kweli Boko akarekebisha mapungufu mle ndani?
Lakini wakati wa usajili nyinyi wenyewe mlikuwa mkisherehekea wale nyota ambao wanaletwa, mlikuwa hamsemi. Mnadhani nyinyi labda ndio mlikuwa mnalea tatizo tangia mwanzoni?
Mjomba, mpira wa Tanzania mwingi una siasa. Hasa watu wa Simba, mimi nasema tukiendelea huyu mdudu wa Babla atatuumiza mpaka tunakupaka tutashuka Babla. Babla timu Babla alikuwa kaifikisha pazuri sana. Babla alitupambania tukawa tuko hivi. Kuna viongozi wakawa maslahi yao yamekamatwa hivi, ndo anampiga zengo ya Babla. Hii timu ili twende, anatakiwa arudi Babla pale juu, tuanze kufanya usajili. Tukubali tu jamani, huu mwaka mmoja tutateseka, si ndio? Tunatengeneza kikosi, Babla akae juu, twende.
Unamwona mnyama akienda nusu finali kama alivyo malengo yenu msimu.
Akafanye nini nusu finali? Nusu finali mchezo ni akafanye nini nusu finali?
Kwa hiyo hamwendi nusu finali.
Labda tukatembee tu kwa timu kikosi hichi.
Robo finali.
Mjomba anakwambia tunaenda kufanya nini? Si shughuli yetu ishaisha.
Mmemaliza.
Kwa sababu mpira ni mashabiki, si ndio? Pamoja na wachezaji na mashabiki. Sisi mashabiki tushakataa. Tushakataa mashabiki, sasa hivi tutakuwa hatuji uwanjani, wabaki viongozi na wachezaji wao.
Hii timu yenu lakini mkisusia mnasusia viongozi.
Sasa mjomba, timu yetu tunalipwa nini? Au viongozi wanalipwa, sisi tunalipwa nini? Sisi tunalipwa nini? Mimi nalipa kiingilio mwenyewe, si ndio? Kadi ya wangu wanachama nalipa mwenyewe, jezi nanunua mwenyewe. Haya, mimi nanufaika nini? Sinataka furaha tu. Kama furaha uipati, unafuata nini uwanjani?
Unakaa nyumbani.
Si unakaa nyumbani tu.
Bana, shukrani sana.
Sasa.
Sana.
Mpaka sasa kiwango cha Ayubu unakionaje?
Ayubu kila anavyozidi kucheza anazidi kurecover. Ni Ayubu yule ambaye tunamjua sisi kipindi cha mashindano ya Chani. Ayubu huyu hapa ndo tunamuona.
Lakini leo tunaona Chemaroni amecheza nadhani kiungo katikati.
Namba 6.
Ehe, unasema ya leo umeionaje?
Namba 6. Saluti sana kwake Shim Maloni. Tunaweza tukavunja ule ukuta Wa Yeriko, tunaweza tukavunja ukuta wa Yeriko tukaupandisha juu pale.
Sio ukuta.
Ukawa ukuta ule wa Magufuli ule. Sawa, mpakani ule. Ukawa ukuta wa Magufuli ule. Bwana namba 6 leo amesimama vizuri sana na kiendelea hivi tutamsimamisha pale pale namba 6.
Ukuta wa Yeriko tena Kennedy Juma anabaki.
Tunaupandisha juu. Kennedy Juma anaweza kabaki pale.
Lakini leo umeonaje Kennedy?
Bwana Kennedy Juma yani toka hata Inonga kipindi kile amepata injury Inonga, hatukuona pengo lolote. Kennedy Juma ni beki mzuri, hana tatizo lolote, ni mchezaji mzuri na anacheza vizuri.
Mashabiki wengi mmekuwa mkipiga kelele kwa ngoma, anacheza kitozi, anafanyaje? Na leo tunaona kama mwendelezo ule. Au wewe umeona vipi leo?
Sio kama tunapiga kelele kwa ngoma, hapana. Yaani mtu ambaye tunampigia kelele siku zote ni mchezaji kutoka Cameroon, Onana. Sawa? Yule Somba Onana, kusema ukweli mimi sitaki kuwa mnafiki. Kwangu mimi yule hajanivutia, kwangu anacheza mpira wa kibisho, anacheza mpira wa kujiangalia kwenye kioo. Kwa level hizi hatuhitaji tena mpira wa kujiangalia kwenye kioo. Tunahitaji mpira ule wa kazi kweli.
Vipi kuhusu kiwango cha Saido Ntibazonkiza?
Saido mwenyewe kiwango chake unakiona. Kiwango cha Saido mwenyewe unakiona. Hana kiwango kibovu, anacheza vizuri, yani mpira wake uko vizuri.
Mashabiki wengi wa Simba wamekuwa wakilaumu kwamba Saido hastahili kumaliza dakika 90.
Hata ungekuwa wewe unaweza kumwacha Saido? Kwa akili zako unaweza kumwacha Saido?
Yaani kumwacha nje au
Wachezaji gani wanaopambana kwa kutumia nguvu na stamina kama Saido?
kwa hiyo
Uchezaji wa Saido sawa sawa na Kibu D.
sio miongoni mwa mashabiki wa Simba ambao wanataka Saido aachwe.
Mimi sio miongoni mwao. Mimi bado nasubiri kwanza performance za kocha aliyekuja. Nitajua nani nimwache dirisha dogo na nani niendelee naye.
Mchezo unaofuata dhidi ya Jwaneng Galaxy ambao mtakwenda ugenini, ni nini matumaini yako?
Matumaini yale yale, nakumbuka wale walinipiga kwenye kidonda. Yaani wale wamenitia jeraha hapa Benjamin Mkapa. Lazima na mimi nikatie jeraha pale pale uwanjani kwao. Nakumbuka nao sijawasahau na wakumbuka vilivyo. Wameniharibia shughuli moja kubwa sana. Yaani matarajio makubwa sana, na wao ndaenda kutibua pale pale.
Umeonekana kwamba uoni udhaifu sana kwa baadhi ya wachezaji wengi wa Simba tofauti na mashabiki wengine. Sasa kama wachezaji ni wazuri na wanacheza vizuri, ni nini tatizo hasa la Simba mpaka sasa hivi?
Linaweza kawa performance hawajaelewana na benchi la ufundi, labda kocha anataka wachezaji au bado hajaingia kwenye mfumo ambao wa makocha wanahitaji.
Kwamba nahitaji mfumo huu. Huwa mtu akihitaji mfumo fulani lazima mwanzoni umpe shida. Unajua kwa sasa hivi tupo kama tunatengeneza timu yetu, tupo kama tunaipanga timu yetu.
Kocha Abdelhak Benchikha ametangazwa.